Miaka 5 iliyopita tuliahidi kwamba mtuchague tuhakikishe tunatoa kero za watu wa KASULU na Kigoma. Mimi ni jirani yenu hapa Chato. Kigoma ulikuwa mkoa kama umetengwa. Kigoma ulikuwa mkoa wenye shida. Wakimbizi ndio tuliwaleta huku. Barabara ndio zilikuwa mbovu. Mkoa wa Kigoma ulibaki kama mkoa uliotenganishwa na mikoa mingine. Ninayazungumza haya ndugu zangu kwa sababu naifahamu historia. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi, ninafahamu shida. Ninafahamu kazi kubwa zilizofanywa na wabunge wa Kigoma waliotangulia, walivyokuwa wakitetea masilahi ya Kigoma. Tukaanza kutengeneza barabara ya kutoka Kigoma mpaka Uvinza ili tuunganishe na Tabora. Watu wa Kigoma, nilipochaguliwa kuwa rais, mliniambia hii barabara sio ya maana sana kwetu. Barabara tunataka ya kutoka huku na kutuunganisha Mwanza, kwa sababu mahitaji yetu tunayatoa Mwanza. Nikasema hamna tatizo, na ndiyo maana sasa hii ndoto tunaimaliza. Tulianza na kilomita 50 kutoka mpakani mwa Biharamulo Nyakanazi kuja Kakonko. Kuna kandarasi tumeweka kutoka Kakonko mpaka huku, mpaka yote kilomita zote, tukaongeza na kilomita zingine 68 za kwenda Manyovu, ili mtu anayetaka kufanya biashara kwenda Burundi asikanyage vumbi, apite kwenye lami. Mtu anayetoka hapa anataka kwenda Tabora, Dar es Salaam, asikanyage vumbi. Mtu anayetoka hapa anataka kwenda Mwanza, anataka kwenda Uganda, asikanyage vumbi. Tumetenga bilioni 402, zote zinalala mkoa wa Kigoma. Kigoma